Kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea, ina maana hujui, imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwewe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Mlinicheka sana mpaka kudiriki kusema namwamini Mungu asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba yani mlicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna, ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto, maana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu isibakie kama jana. Karibu hiyo baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki. Mlipanga, mlipanga mabaya, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Mlipanga nife, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwendwe.
Hey.
Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema.
Haitoshi. Watoto wanahitaji muda, wanahitaji ukae na wao. Kile watoto wanahitaji sio pesa peke yake, wanahitaji muda wa mzazi. So niliamua deliberately, na kama siendi kazi Jumamosi, ninapenda kushinda na watoto wangu, waniambie story, waniambie challenges, wanifunze nyimbo ambazo wanafunza, na nimepata hiyo bond inakuwa kila siku. Hata wewe mzazi, kuna mzazi hapa nasikia Mungu ananinenea, nimwambie create time for your children, create time for your family. Your family comes first. So lastly, I said in Isaiah 54 verse 13, all your children shall be taught by the Lord, and great shall be the peace of your children. All your children shall be taught of the Lord, and great shall be the peace of your children. Wazazi, wacheni watoto wenu wafunzwe na Bwana, wafunzwe na neno la Mungu, wafunzwe na sheria ya Mungu. Alafu maandiko inasema wakifanyiwa hivyo, great shall be their lives, great shall be their peace, they shall become great people, they shall become great nations. Unajua mtoto yeyote leo ukimwangalia hauwezi kujua kesho atakuwa nani, lakini kuna kitu moja tunajua. Yeremia 29 yuko katika kiti chake cha enzi, sema amina. Atawalinda, atawahifadhi, atawaokoa na mitego ya yule uovu, atawaokoa na mitego ya watu wabaya. Haleluya. Hebu tunyoshe mikono yetu tuelekeze hao watoto, tuombe katika jina la Yesu Kristo. Mzazi, kama mtoto wako ako hapa, hata kama si wako, unaweza kunyosha tu mkono wako, alafu sote kwa dakika moja tuombe, tuambie Mungu akakumbuke hawa watoto wetu, akawatendee mema. Nataka ufungue kinywa chako Useme tu hao watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. So can we pray? Can we pray? All parents, even all children, you can pray. Hata watoto, inueni mkono muombe, useme mimi ni baraka, mimi ni mtoto wa baraka, mimi ni zawadi kutoka kwa Mungu, mimi nitaishia Mungu. Nataka wazazi wainue sauti tu, uombe mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, ama mtoto wa jirani yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Asante maana umetukumbusha watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na ninatangaza juu ya maisha yao ya kwamba watoto hawa ni baraka, watoto hawa ni zawadi. Ninaomba kwa sababu ni baraka na ni zawadi, wataleta furaha kwa wazazi wao, hawataleta machozi, hawataleta huzuni. Ninawafunika na damu ya Kristo. Ninatangaza hawa watoto watakuwa wamebarikiwa katika utotoni wao na watakapokuwa. They shall be blessed in the mighty name of Jesus. I cover all of them with the blood of Jesus. Ninawafunika na damu ya Kristo. Hawa watoto wote ninawatenganisha na mipango ya shetani, nawatenganisha na kila njama na hila za yule mwovu ambazo zinainuka kuleta magonjwa, kuleta mateso ya kimwili. Natangazia uzima katika jina la Yesu. Ninawaombea uzima wa kimwili katika jina la Yesu. Wale ni wagonjwa, ninanena uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. Wale Bwana wamekosa karo, naomba ukafungue milango kwa wazazi wao katika jina la Yesu. Hata wazazi waliokuja hapa mchana wa leo, ninawaombea katika jina la Yesu. Mungu utapatana na maisha yao. Wale Mungu wanataka uwaokoe, ninaomba ukawarehemu, ukawakomboe kwa mipango ya yule mwovu shetani, ukawafunze neno lako, ili wakawafunze watoto wao, ili wakawakuze katika njia za kimungu. Tunanena baraka juu ya maisha ya kila mmoja aliye mahali hapa, hata kwa sababu ya uongozi wa shule hii. Ninaombea walimu katika jina la Yesu. Tunawatabiria kwa jina la Yesu, watakuwa watoto wa maana. They shall become important people of the society. We prophesy they shall live and not die in the mighty name of Jesus Christ. Tunawatabiria kwenda hata vyuo vikuu, tunawatabiria kupita mipaka, hata mipaka ya wazazi wao. Tunanena baraka kubwa juu ya maisha yao na juu ya shule hii, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kila mtu sema amen. Pigia Yesu kofi, pigia Yesu kofi na shangwe na vigelegele.
Amen.
Wazazi mnaniangusha, situpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Nataka nichukue nafasi hii tukiwa tumesimama hivyo tu, nataka tuombee this special group ya the classes that are transitioning to the next level, right? Yeah, so class 8 and which grade?
6. Grade 6 and class 8 candidates. Kindly.
Na kama mtoto wako ako katika hicho kikundi, nitakuuliza uje usimame nyuma yake. In the name of Jesus.
Class 8, bring yourself, come forward.
Thank you, Lord.
Grade 6, you can follow them.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We bless you, Lord. Kama mzazi wako, kama mtoto wako ako hapo, unaweza kuja usimame nyuma yake, umpatie moral support. Simameni hapa mkiniangalia. Mzazi, kama mtoto wako yuko hapa, njoo usimame nyuma yake. Standing here, I was brought up in Mukuru kwa Njenga. I grew up in Mukuru kwa Njenga as a poor child. We're going to school without shoes. And today I'm standing here not as a poor child from Kwa Njenga, but God has helped me. Somebody say amen.
Amen.
So I want to encourage these children that are standing here and looking at me. Don't even mind about where you are coming from. Don't even think about where the school fees is going to come from. Just do your part and leave the rest to God. God has raised so many people like you. God has raised some people from us. Apart from a pastor, I'm also a telecommunications engineer. That's what I'm doing at KU. That's where I'm doing it. I came from Mukuru kwa Njenga, a poor child like you. But God held my hand. So be encouraged and trust God that you can become who God meant you to be. You hear me? If you hear me, say amen.
Amen.
Now raise up your hands. I want to pray for you in Jesus' name. Father, in the mighty name of Jesus, parents, raise up your hands toward these children. We pray for these children in the mighty name of Jesus Christ, O Lord. Father, we believe it has come a time for them to be tested for their next level. I pray for them that in the name of Jesus Christ, O Lord. Father, I speak a spirit of excellence upon these children in the mighty name of Jesus. I bless them with the blessings of the Father. I decree and I declare in Jesus' name, oh my God, may you give them victory in their forthcoming examinations. I give them wisdom and a mind to remember everything they have been taught by their children. I rebuke away every spirit of fear, every spirit of confusion that comes to attack children during examinations. We bind you in the name of Jesus, and we declare these children, they will not fear. May you give them courage in the name of Jesus. May you give them courage that comes from heaven. I pray for a mind of remembrance. I pray in the name of Jesus Christ, O Lord. May you usher them to their destinies. May you usher them to their destinies. In the mighty name of Jesus. Upon every child that is here, I speak breakthrough. I speak victory in the mighty name of Jesus. I rebuke away sickness. I rebuke away sickness. I rebuke away confusion. I rebuke away confusion. I rebuke away sickness. I rebuke away accidents. I rebuke away every spirit that comes to attack children during the examinations. I pray, oh God, that you raise the poor from the dust and you make them to sit with kings. I prophesy to these children that you are raising them, my God. You are raising them, my Father. I prophesy, may they go to good schools. May they go to universities. May they go to colleges.
Oh yes.
May they cross borders. In the mighty name of Jesus, I pray for academic excellence upon them in Jesus' name. And Father, I pray, give them serenity. Let there be peace in their homes. In the mighty name of Jesus, I pray for their parents and their key caregivers and the guardians that live with them, that they shall give them peace such a time like now. In the mighty name of Jesus, I pray mahali wanaishi watapata amani, kila roho ya ugomvi, kila roho ya magombano, kila stress ya aina aina, every trigger, I command it in the name of Jesus. Let it be removed along their way. Everything they need to excel, may you give it to them in the name of Jesus. And Father, I bless them with the blessings of the Father. And I pray you're going to give them victory. You're going to make them great people. They shall be great in their families. They shall be great in Kenya. They shall be great in the world. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we pray and we believe.
Amen.
Hey, can we give Jesus a better hand clap in Jesus' name? Success, you will make it.
Yes.
Success, you will make it. Success, you will make it. Success. Oh, this one looks like a serious man. You will make it in Jesus' name. So, oh, another one is here. Success, you will make it. Success, you will make it. Success, daughter, success, you will make it. Success. You look like the ones who make it. Wow, you will make it in Jesus' name.
Oh yes.
Success, you will make it. Oh, what do you want to be? A doctor. Receive the grace, you will make it. Oh, another one, you will make it. Okay? You cannot fail. Failure is, you cannot fail. Say, I cannot fail. Say, I cannot fail. You can never fail, daughter. Oh, serious man. You will make it. You cannot fail.
Yes.
Success. Share that one in your graduation as well.
Amen.
You will make it in Jesus' name. Oh, you will make it.
Amen.
Oh, serious man, you will make it.
Amen.
Success, success, success.
Yes. Oh yes.
Everybody, let us put our hands together and celebrate the Lord. In Jesus' name. May the God bless you. May God keep you.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Can I pray for the parents and I sit down? Parents, stretch up your hand. I pray for you, all the parents that are here.
Father, in Jesus' name, I pray for all the parents that are here. I pray that you open their doors. Those that are financially challenged, open that door for them. Those that are going through challenges of life, may you come through for them. Them that are sick, I pray for healing in Jesus' name. Every burden of the families represented here, may they be granted according to the richness of our God in heaven. I bless them in the name of the Father, and the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. Amen. God bless you. I love you. God bless you. God bless you.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Wow, asante, shukran. Shukran. Shukran.
Badilisha mambo pale akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo napoanzia jambo kufanya jambo. Mtakaa barazani kuniongelea mabaya, kuniombea, ila ng'ambo nitavuka ng'ambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea, mimi sio yule wa jana. Yeah. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu. Tunaye Baba mwenye uweza, Alfa na Omega, uinua wanyonge toka mavumbini, machoni pa adui. Unayenisikiliza, kipi kinakuliza? Mwambie Yesu, achana na wanadamu wao, hata wakuite tasa sawa, waseme masikini sawa, waseme uelewi, matusi yote wamalize, wala usiwajibu sawa, nyamaza kimya sawa, kisasi si chako wewe. Hey, mambo yatabadilika, wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu. Mimi si yule wa jana, wa sasa namuona Bwana badilika, siku na mchana. Imekula kwenu, imekula kwenu. Yaliyoshindikana wa sasa yamewezekana, hata useme hapana. Imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Wanafunzi nawaomba tuweze kuweka utulivu kidogo. Wazazi asanteni sana, najua mmefika na mko tayari kujua kinachoendelea. Kwa hivyo kabla niwaeleze kinachofuata, naomba kiona kuna kidogo kuna uchache wa wazazi, ni kwa sababu wazazi tuliofika wengi utapata ni wa wale the graduates, mahafali wanaosherehekea, that is grade 3 and PP2. We also have grade 6 and grade 6 and grade 8 parents who are here. So that is why you can see the turn up. Wazazi wengine najua hawajafika, hawako pamoja na sisi. Kando na hayo pia nawajulisha kuna wazazi ambao wamefika nyuma. Ukiangalia mkono wangu wa kushoto kuna vyumba pale, labda una mtoto mdogo anataka kujisaidia, tutaenda pale, lakini si hivi sasa, kwa wakati wako usiweze kuumia. Asanteni sana. Kwa hivyo tunaelekea kipindi.
Responsibility that you take in the school. Others come in front. Hurry up, teachers, please. Just come here. Wazazi wetu, walimu wanafanya kazi ngumu sana, na walimu tunataka tuwatambue kwanza kwa majina yao na ile nafasi wanasimamia katika shule. Tutawajua mmoja kwa mmoja, atajisemea ile darasa anasomesha, responsibility yake, then from there we'll tell you what to do next.